Uonaje mchezo siku hii ya leo?
Mchezo ulikuwa mgumu sana. KMC wamejitahidi kutupa ushindani mzuri na wachezaji wetu wamejitahidi kupambana kuhakikisha Young Africans inaondoka na alama tatu siku ya leo. Haikuwa rahisi kwa sababu ya ugumu wa KMC, lakini pia ugumu wa fixture ambayo tuko nayo. Tuna mechi mfululizo na ni mechi ngumu. Unamaliza mechi ya dabi, mechi ambayo intensity yake ni kubwa, tunafahamu watu walikimbia sana, unaweza ukaproduce injury nyingi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo leo imebidi ufanyike rotation kwa sababu ya hiyo ratiba ambayo tuko nayo, lakini pia intensity ambayo tuko nayo kwenye dabi. Kwa hiyo tuna timu ngumu na tumepambana kupata alama tatu. Kuifunga KMC sio jambo ambalo kila mtu anaweza kufanya, na ndio maana wenzetu wamepata sare, wengine wamepata kichapo. Kwa maana kufunga KMC sio jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya. Tukiifunga goli moja KMC, mkianza kujadili kuhusu performance ya Yanga, naamini tutakuwa tunaikosea heshima ya KMC kwa sababu imekuwa na mwendelezo mzuri na ina wachezaji ambao kwenye top performer kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mimi napongeza wachezaji wangu na tumeridhika na huu ushindi wa leo.
Sawa. Mashabiki wamekuwa wakilalamika kwa sababu tulikuwa tumekaa karibu nao, wakawa wanasema mbona leo kama pamepoa hivi, Yanga kama sio hiyo.
Yeah.
Unadhani shida hasa ilikuwa ni nini kwa wachezaji?
Shida nimekuelezea ni fixture ambayo tuko nayo, lakini pia tumetoka kucheza mchezo mgumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ni regular kwenye kikosi cha kwanza walipata majeraha, kwa lazima tufuate rotation kwa sababu tusingeweza kulazimisha wacheze leo alafu tukawariski kwenye michezo inayofuatia. Sababu tuna mchezo na Geita alafu tuna mchezo mkubwa dhidi ya Club Africain wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo daktari alishauri wengine wapumzike, wacheze wengine. Kwa hiyo leo ni matunda ya kuwa na wachezaji ambao wakipewa nafasi wanaweza kuipambania timu. Na watu wa mpira wanaelewa, mchezaji ambaye hachezi mara kwa mara akipewa game ngumu kama hii, kuna namna atakuwa na struggle, lakini pia partnership ambayo tulitengeneza kwenye kikosi chetu ukija kuivunja kama leo unaona tumecheza mechi bila ma fullback wote wawili wa kulia na kushoto. Tumemtumia Faridi upande huu ambaye msimu huu muda mwingi anatumika mbele, lakini pia Dickson Job amecheza fullback ya kulia. Kwa mabadiliko haya ya kiufundi, hii rotation iliyofanyika kwa kiasi fulani inaweza ikaathiri performance ya timu. Kubwa ni kuwapongeza wachezaji wetu kwa maana ya licha ya changamoto walioipata kiwanjani, lakini waliweza kusimama imara na kuhakikisha wanapambana mpaka goli lilipokuja. Kwa hiyo tuwapongeze na tusisahau hii ni unbeaten ya 44. Sio rahisi kufika hapo ndugu yangu.
Sawa. Mmesema kwa leo mlitoa taarifa kwamba dakika 43 za kipindi cha kwanza Nabi ataweza kupongezwa kwa kufikisha mechi 40, kwa kufanya vizuri mechi 43.
Yeah.
Unadhani mapokezi au mashangilio ambayo mlikuwa mnayatarajia ndio yaliyotokea siku ya leo?
Kabisa, kabisa. Mashabiki wa Young Africans wameitikia vizuri na wote wameonyesha heshima kwa benchi letu la ufundi, kuwapongeza kwa michezo 43 ambayo tulikuwa tumecheza bila kupoteza. Leo tuna mchezo 44 na tunakwenda Mwanza dhidi ya Geita. Kwa dakika 44 kule Geita pia tutafuta watu wa kuwapongeza na tutatangaza vile vile. Huu utakuwa utamaduni wetu mpaka tutakapofika 50, mpaka tutakapofika 60, kwa sababu sioni dalili ya kukoma. Yaani sioni lini tutasimama sisi tusiendelee kutengeneza hii rekodi ya unbeaten.
Ali, unbeaten ya 44, kuna ugumu ama urahisi wa kiasi gani ku maintain Yanga mechi 44 bila kufungwa za ligi kuu?
Rekodi kabla ya Yanga kufika 44 ilikuwa inashikiliwa na Azam FC michezo 38. Sasa ukitoka 38 kuja 44 utaelewa ni ngumu kiasi gani kutengeneza hii rekodi. Toka nchi hii mchezo wa mpira wa miguu ulivyotambulishwa, hakuna timu ambayo imewahi kuwa na rekodi kama Young Africans. Kwa hiyo lazima utambue jasho, mipango na juhudi ambazo watu waliziweka kuifikia hii rekodi. Tunajivunia nayo na tuko proud na wachezaji wetu, tuko proud na benchi la ufundi kwa hii rekodi ambayo tuko nayo. Kui maintain pressure ni kubwa, ndio maana unaona kila mpinzani anayekuja sasa hivi focus yake ni kutaka kuiharibu hii rekodi ambayo tuko nayo. Wale waliopita kwenye weekend mliona walitoa mapanga yote wakapambana kuhakikisha wanaharibu unbeaten, imeshindikana. KMC leo wamekuja wametumia energy kubwa kuhakikisha wanapambana nao wanaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuizuia Yanga, pia imeshindikana. Kwa hiyo pressure ni kubwa, the more unatengeneza rekodi ndio the more inakuwa ngumu kuishikilia hiyo rekodi kwenye msimu. Lakini tunaamini tuna wachezaji bora na hii rekodi itaendelea. Yaani hii rekodi tuna hakika inaweza ikafika 50 alafu tukatangaza party. Hiyo tukifika 50 tunafanya sasa sherehe. Kwamba tuna unbeaten ya 50, tutatangaza tunakutana wapi, tunaenda kusherehekea. Alafu tunafuta hizi 50 tunaanza upya. Sababu tunavyoendelea hivi tumegundua kuna watu wanakwazika.
Wanaumia kwamba bwana hawafungwi, kwa hiyo tutafuta tutaanza upya.
Wakina nani? Wakina nani?
Mbona wamesema hadharani, wamesema kabisa na nyie mliwahoji kwamba sisi kinachotokera ni hii unbeaten ya Young Africa inatuumiza.
Wakina nani?
Kwa hiyo tumeona sasa kwa sababu inawaumiza wenzetu, sisi tutakuwa tunaanza kuisherehekea kila mchezo. Ndio maana tumemaliza hapa mchezo 43, tunakwenda mchezo wa 44, tumemaliza, tunakwenda kusherehekea tukicheza mchezo wa 45. Inshallah sisi tutafika 50 bila kufungwa.
Mnapokwenda kucheza na Geita Gold tutarajie nini? Kwamba wachezaji ambao hawakuwepo raundi hii pia hawatakuwepo kwenye mechi ya Geita Gold pamoja na nyie?
No, inategemea na ripoti ya daktari kwa hawa ambao wamepata majeraha kwenye uwanja wa mazoezi. Atatuambia daktari kwamba kama wako fit basi mwalimu atakuwa na option pengine ya kuweza kuwatumia kwenye mpango wake. Geita ni timu nzuri. Leo mchana wameshinda dhidi ya Ruvu Shooting, wamekuwa na mwendelezo mzuri na wao. Kwa bila shaka na wao watakuwa wanajiandaa kupambana kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Hata mchezo wetu wa msimu uliopita dhidi yao pale Mwanza haukuwa rahisi. Tulipambana sana kuweza kuushinda na naamini pia itajirudia safari hii. Kwa hiyo hawa ambao watapewa nafasi, naamini inshallah watawakilisha vizuri Young Africans.
Una nini la kuambia wana Yanga?
Wanayanga, na shukuru kwa mapokezi makubwa ambayo wamepokea kwenye wito wetu wa kumpongeza Profesa Nabi leo. Lakini pia idadi ambayo wamekuja uwanjani ni idadi kubwa, wameitikia kwa wingi sana, na hii ni ishara kwamba licha ya timu kupita kwenye pressure na nini, lakini bado mashabiki wa Young Africans wanaipenda timu yao, wanasimama na timu yao kwenye nyakati zote. Haya hapa yanayopitia ni mawimbi tu. Hii jahazi itatulia na furaha itarudi, ile furaha ambayo mashabiki wa Young Africans wameizoea. Haya mawimbi, timu yoyote yenye sifa ya kuwa bingwa kwa wanaojua mpira, katika mawimbi kama haya huwa inaokota alama tatu bila kujalisha imechezaje. Muhimu inakuwa ni alama tatu, kwa sababu alama tatu ndio mwisho wa siku tunazikusanya kutafuta bingwa. Hatutafuti bingwa kwa nani ambaye alipiga pasi nyingi na alifanyaje. Kwa hiyo the more tupo kwenye nyakati ngumu, tupo kwenye fixture ngumu, timu inaokota alama tatu ni jambo la kujivunia sana sisi mashabiki wa Young Africans.
Geita Gold una nini la kuambia mnapokwenda kuvana nao Mwanza?
Yes, tunajua ni timu ngumu, na tunajua wamejiandaa vizuri. Wametoka leo na bila shaka wanaelekea moja kwa moja Mwanza. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri, lakini Young Africans kila mtu anajua Mwanza ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo tukifika Mwanza tumefika nyumbani, na mashabiki wa Young Africans ambao wako Mwanza wataipokea timu yao na watahakikisha timu yao inafanya vizuri pale Mwanza.
Hali leo ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana na KMC na kupata point tatu?
Yes, ni ngumu kwa sababu ya ubora ambao KMC uko nao. Ukiangalia kwenye title contenders wale wa ligi, ni sisi pekee ndio tumeweza kumfunga KMC. Wengine wamepata sare, wengine wamepata kichapo. Kwa maana yake sio rahisi kuifunga KMC. Ukichukua alama tatu dhidi ya KMC una kila sababu ya kujipongeza. Sisi tunawashukuru kwa changamoto ya ushindani, lakini pia tunajua fixture ambayo tuko nayo, tuna ratiba ngumu kidogo, tulikuwa tunafanya rotation ya wachezaji leo, kuna injuries zilipatikana kwenye dabi, kwa hiyo haikuwa rahisi kuweza kupata alama moja, alama ambazo tumezipata leo. Tunashukuru wachezaji wetu na tunaamini huu ni mwanzo mzuri wa kuendelea kuvuna alama tatu nyingine kule Mwanza.
Mwalimu jana aliweka wazi kwamba baadhi ya wachezaji wako vizuri, wachezaji wake wako vizuri kuelekea mchezo leo, lakini kuna baadhi walikuwa hawajaonekana ikiwemo Mayele na watu wengi kama ameweka doubt. Nini hasa?
Mwalimu jana aliongea kwenye press conference, ilikuwa ni mchana, si ndio? Lakini tulikuwa tuna mazoezi ya mwisho jioni. Mazoezi ya mwisho ndiko ambako Fiston Mayele alipata injury ndogo, na kwa ushauri wa daktari alishauri Mayele asitumike kwenye mchezo wa leo ili aweze kupona vizuri. Angeweza kulazimishwa alafu injury ikawa kubwa zaidi tukamkosa kwenye ratiba ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna madaktari ambao ni wataalam ambao wana nia njema na wachezaji wetu na tuna fixture ngumu. Kwa hiyo wale ambao wamekosekana leo tutafuata ushauri wa daktari kwa mchezo unaofuatia, kama watakuwa fit inshallah watatumika pia kwenye mchezo wa Geita.
Ratiba ikoje kufuata Geita?
Timu inaondoka hapa tarehe itakuwa ni Ijumaa nafikiri, Ijumaa asubuhi timu itaondoka hapa kuelekea Mwanza. Yes, sija cross check 100%, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo za kwanza timu itaondoka hapa Ijumaa inshallah.